Sasa wazawa tunakubaliana Mkalaboko katika wale makocha, ile krimu ya makocha ambao unaweza kusema wanafanya vizuri nchini, unaweza kumweka naye kwa sababu ukiacha kwamba alicheza kabumbu kwa umaridadi sana, lakini pia hata kwenye ukocha kashazunguka timu nyingi mpaka sasa.
Mecky ni kocha hodari, kocha mzuri na unaona ya kocha mzuri, unaona akifundisha timu mabadiliko yake, unajua muundo wa timu yake inavyocheza, hata unaona tactical discipline akizungumzia mechi unaelewa timu akifundisha. Sana bahati tu anafundisha timu zikiwa na wachezaji wa daraja la kawaida. Hicho ndio kitu ambacho kinampa wakati mgumu Mecky Maxime.
Jana kakubali mziki wa Yanga.
Ubora, unajua yeye alijaribu kutahadharisha mapema udhaifu wa wachezaji wetu unaweza kutugharimu, na ndio kilichotokea.
Basi tumsikie.
Mimi nafikiri tumestahili kuadhibiwa. Tumestahili, tumefanya makosa ya kizembe, wametuadhibu. Kama unafanya makosa ya kizembe na quality ya wachezaji waliokuwa nayo Yanga unakuadhibu. Wala tusizunguke kwenda huku kwenda huku. Tumefanya makosa na tumestahili kuadhibiwa. Tuliingia na game plan nzuri tu, imeharibika baada ya dakika 20 kwa sababu sisi tulipata nafasi mwanzo mwanzo kabisa. Tumepata nafasi tukaichezea. Unaona, tukaitupa. Lakini wao wamekuja kupata nafasi zile ambazo mistake tunafanya sisi, wametuadhibu. Na ndio football ilivyo. Ukifanya makosa mwenzo akatumia vizuri na kuadhibu. Na ndio maana nimekwambia fuata kauli yangu ya mwanzo, tumestahili kuadhibiwa. Sasa mpango kazi unavyopanga mwingine na kwenda kufanyia kazi anaenda kufanyia mtu mwingine. Kwa hiyo nafikiri mpango kazi tuliopanga umekwenda ukafeli. Umefeli na tukafanya makosa kama nilivyokuambia ya kizembe, tumeadhibiwa.
Amekubali mziki, anasema wamefanya makosa ya kizembe, wameadhibiwa katika mchezo wa jana. Mkalaboko, Mecky huyo ambaye jana alizungumza wazi kwamba wachezaji inabidi wawe makini sana wanapocheza na Yanga, hizi timu kubwa, lakini amekubali jana kwamba wameadhibiwa. Lakini yeye kama mwalimu sasa anaposema hivyo, maana yake lawama ni za kwake. Yeye atakiwa waandae watu, hata kama Yanga ina ubora, ubora wa mwalimu ni pale ambako unakuja kutuonyesha timu yako pia bora uwanjani.
Makosa ya mwalimu.
Niliona kwa JKT ndo nimeona kwa Dodoma Jiji jana.
Unaweza kuwa unajaribu kutazama hivyo, lakini makosa ya mwalimu yanatazamika kwa namna mbili, collectively na individually. Makosa ya jumla ya timu ama kosa la mtu mmoja mmoja. Na timu kwa kweli inaundwa na watu, kwa kuna wakati inaweza kagharimiwa na kosa la mtu mmoja mmoja, lakini kuna makosa ya jumla ya timu yanatokana na watu kwenye timu. Wakati huo kocha kashamaliza kazi yake na kutoa maelekezo. Kwa mfano mechi ya jana kwa Dodoma, unawalaumu vipi Dodoma wamezidiwa kwenye maeneo yote kiumuhimu na matayarisho ya mpango wa mechi? Kwa sababu Dodoma walikatishwa tamaa, tumesema. Dodoma walizuiwa maeneo yote kwa wafanisi. Dodoma walidhibitiwa ubora wao, lakini pia Yanga wakatengeneza mpango wao. Sasa tayari ni kwamba walikuwa wameondolewa, lakini licha ya mwalimu kujaribu kutoa maelekezo na kurudi mchezoni, bado Young Africans walitumia muda ule wa kufanya hayo matukio yote kwa usahihi. Anakuzuia, anakushambulia, anafunga. Wewe unajitahidi urudi mchezoni, unapotea. Uko kwenye plani yako ya game, baadaye inakabiliwa, maana yake umekutoa kwenye game. Kwa mfano, kipindi cha kwanza dakika 10, ndio maana coach Mecky anasema tulipata nafasi hatukuzitumia.
Ni kweli.
Wao mpango wao wa mechi ulikuwa sahihi. Kwenda wanatengeneza nafasi hawazitumii. Na ule ndio uchanga sasa wa kutokutumia nafasi chache zinazopatikana.
Na walianza vizuri sana Dodoma.
Vizuri. Wakati Young Africans wanawaona Dodoma wakawa wanawatafuta kwa dictate, kuwakamata, wasifanye wanachokifanya.
Kuna muda waliwapelekea moto Yanga, nikaona Baka na Dickson wamegongana, wote wameenda chini.
Walianza vizuri mpango, lakini kazi ipo.
Nikaona hapa leo kazi ipo.
Lakini kubwa Majidi haukuwa na mwendelezo. Lakini wakati wao wanafanya vile, Yanga ndio wanajitoa ile kabali waliofungwa na Dodoma. Sasa baada ya kutoa ile kabali walivyokaba wao, Dodoma wameshindwa kujitoa kabali. Kwa maana yake ndio hivyo pattern play.
Sawa, goli la kwanza tumeona Clement kona ya Pacome, Clement anakwenda anagonga kichwa, free header. Watu wanamwangalia, mpira unajaa kwenye kamba.
Free header ndio madhaifu. Sasa pale unaenda ni collective mistakes kwa timu nzima ya Dodoma kwenye kudefend set plays, kwa sababu kudefend set plays kwanza lazima mnatakiwa muwe mnafanya zile police marking kwamba watu wako na watu. Lakini pili lazima mcheze airball, kwa sababu siku zote mpira standard situation inapigwa airball, lakini inachezwaje? Lazima atokee mtu anaipotezea pause kwamba aende aruke hata kama mpira hataufika, lakini atokee mtu anayedeal na watu. Lakini wao wanaacha mpira unapigwa, hakuna anayeruka, mzize mrefu anafunga kwa kuamua.
Ndio.
Ndio maana inaitwa free header. Unafunga kwa kuamua, hakuna anayekugusa.
Sasa baada ya kufungwa wakaanza kujitafuta, ndio nakwambia nakuja linatolewa tuta. Kwa hiyo pale unataka wafanye nini tena?
Na walikuwa wanatafutwa, sio wanajitafuta. Ili tuta litokee kwenye sanduku lako, ulikuwa unatafutwa. Unajua kuna wakati lazima ugundue kwamba tuta hili litokee, ulikuwa unatafutwa, ndio umeleta tuta.
Dr. Panju, Dodoma Jiji uliwaona?
Dodoma Jiji sisi meona na ile toka jana limambia, lakini Dodoma Jiji sisi naweza mambia talaumiana mbao menyewe kwa menyewe as a team.
Sababu ilikuwa na player ambaye ilianzisha na lionyesha wazi kwamba Doma Doma leo taleta pinzani. Mfano ile player wao inaitwa Zidane, ingine ile Totodile, sijui Totodile ile nani ile namna hiyo, namna hiyo.
Idi Kipagwile yule mfupi mfupi mnene yule.
Hii liliweza leta
Hebu sema vizuri basi, Kipagwile.
Totodile, tajua mwenye vesi imeweka sawa tayari, sio hii Totodile na hiyo Zidane lileta sumbufu kiasi kwamba hata beki ya Young Africans Sports Club kaona sasa hali inakuwa tete, vemengea hapa menye kwa menye ilikuwa na dundana, sio na shidio hiyo namna hiyo sawa, lakini tokana na fujo zilikuwa nafanywa na hii toto, sababu wote hii Totodile na Zidane olevano wao pale mbele lilikuwa napelekea hii jamaa anashindwa olevana na olewa na di maana baada ya ile ona menzao Juma Kaizebeki nafanza ile Bruce Lee Kibadati Soda nikataka pigwa ile goli moja ya free header ile jamaa ile nani ile
Sawa. Waligongana bwana. Ile ilikuwa Baka na Dickson Job. Zidane.
Mzize Clement Waridi.
mizizi ile mizizi ile sio namna hiyo na tia kichwa tayari kavunjilia mbali nani ile spidi wao ambao walikuwa nao na pigwa ya kona ya ile penalty, ile Totodile hiyo Zidane nayo ikakuwa rojo tayari.
Walidi.
Lakini wewe jana ulisema kwamba Dodoma Jiji wanafungwa. Ulitazama nini pengine kufuatilia?
Sisi liona tokana na zingira ya history ya tukano yao hii jamaa Young African na hiyo Doma Doma. Ikiangalia kama ilikutana mara 9, Doma Doma alipata sindi kupata doro tu.
1 na 7 mara 8 mara 9
Namna hiyo na ile nyingine yote kavachia. Sasa wewe fikira yako utapelekea kwamba hii itandoka leta pinzani ya hakika na hii.
Ilikuwa mara 8, maana 7 wameshinda Young Africans, Dodoma amepata sare 1.
Yapata hii ndio sindi mwenyewe hiyo. Sasa wewe natarajia hii bado tandoka leta pinzani kwa hii babe bao.
Kwa hilo ndio likuaminisha sio?
Sawa.
Hiyo ndio liminisha sisi na hakika metimia pango sababu
Wewe si ulisema kuna undugu wewe?
sasa kwani dugu na dugu hii dugu katika macho ile jamaa wetu ile hapana tatizo.
Na wewe rafiki yako mliosoma naye?
Na hata yesterday ime call phone kamwambia wewe janja sana wewe.
Sasa rafiki yako uliosoma naye kafurahi, kachukia.
Ulisoma naye.
Sasa hapo hiyo swali kikweli mwenyewe
Wewe umesema rafiki yako?
Wewe si rafiki yako ulisoma naye.
ndio sisi rafiki wetu sasa sisi
Wewe umesema mheshimiwa waziri rafiki yako.
Rafiki yako wewe.
jamaa wetu mesoma nayo
Mbunge wa Dodoma rafiki yako.
ndio.
Mheshimiwa.
Mesoma nayo korofi sana.
Sasa amefurahi jana, amechukia.
Sasa kwenye hii lezi ya huku aolewi
Wewe si ulisema jana mko naye kwenye grupu la shule la WhatsApp?
ndio, lakini sasa akiuliza namwambia ilikuwa busy sana, jibu kesho kutwa.
Hujamuuliza?
Iko busy na shughuli ya government.
Jibu swali, amefurahi amechukia kwa matokeo ya jana?
Hajafurahi.
Yeye amepata rufaa sababu klabu vake ndani leo toka toto mesinda. Ndio.
Na wale anawalea?
Hii nalea sasa, hii sinatekeleza tu mzee mwanangu.
Ikawa ya ukubwani, hii nyingine ya ukubwani.
Hii nakubali. Naolewa akikuwa na mama mtoto vili, zamili ya moja atapenda sana. Naolewa.
Roho mbaya, watoto wawili unawapenda wote bana.
Sasa nimesema toto, nimemwambia mama li toto.
Mama litoto.
Mama mtoto.
Kikuwa nayo bili tapenda boja sana, tapendelea sana. Penzi pana gawanyika bwana.
Dr. Panchu, uko sawa sawa?
Asubuhi tu.
Ramovic akizungumza baada ya mchezo jana anasema anaitengeneza timu ya kuwa pamoja. Kwa sababu aliulizwa swali kuhusiana na kiwango cha Clement Mzize, yeye akasema sizungumzi mtu mmoja, anazungumza timu. Akasema, akaulizwa pia kuhusu Dube, akasema anapendezwa na Dube kwa sababu Dube sio mchoyo. Kuna wakati pia anaweza kuwa nafasi ya kufunga na bado akatoa pasi. Kwa hiyo anataka watu wacheze kitimu. Yoyote anaweza akafunga. Lakini pia amezungumza namna ambavyo anataka timu yake icheze. Tunakwenda, tunashambulia pamoja, tunakaba pamoja, tuna kasi. Na nikasema katika mchezo wa jana ndo yale walikuwa wanazungumza Zuberi, gusa achia twende kwao inaendelea kuonekana kwenye kikosi cha Ramovic. Timu inabadilika.
Imebadilika na tunaiona inabadilika.
Ndio.
Na zaidi anasema yeye mwenyewe kwamba sio yeye, ile ni timu ndio inafanya ile kazi, timu ndio inafanya maajabu mnayoyaona.
Ndio.
Maana sana mtu aliyefanya tambiko mtaona tu yeye ajisifii. Kutoka kwenye tambiko hizo kwamba nimetoka kwenye tambiko. Wewe utaona tu mwenyewe kinachoendelea. Ndicho ambacho Sead Ramovic anajaribu kusema. Na alisema na amekuwa akisisitiza pia hata yeye.
Anaweka.
Kwa sababu mwanzo tulisema amepokea timu, tunabidi tumuone yeye timu inachezaje kwa falsafa yake. Na kile alichokuwa anakisema ndio tunachokiona kinaakisi ubora wao.
Ndio.
Ndio nikasema Yanga, unaona zile running path zao zipo katika daraja la juu. Timu inacheza kama kumbi kumbi, ukiwasha tatu hawa hapa. Ukizima taa wameondoka. Yaani ukiwasha tatu hawa.
Ukisema kumbi kumbi, watu wa mjini huku wanakuelewa.
Ulisema senene jana. Wananielewa.
Lakini kwetu kule kanda ya Ziwa, mkoani Kagera, Bukoba, sema senene.
Senene kwa Bukoba kule senene wana tofauti.
Licha ya kwamba kumbi kumbi na senene ni tofauti tofauti.
Sasa tukisema kwa mfano watu wa Bukoba, yani Yanga sasa hivi kama senene, ukiwacha tatu hawa. Huku pwani kama kumbi kumbi, ukiwasha tatu hawa, ukizima wanaondoka kwa sababu ya kucheza collectively, hakuna ile individually, kwa maana team wameiratibu hivyo.
Bwana Pancho, kwani ushawahi kula senene?
Sisi sene sene nopatwa. Kiona ile iko nafanya hii bishura navyoleta sene sene hiyo. Napeleka jumba hata toto napatwa sene sene. Iko tamu nzuri.
Na kuna watu wanakula kumbi kumbi pia.
Ile sasa shambara kikaranga ile kama vile nafanya sene sene naita sa.
Kumbi kumbi.
Swa. Ile swa. Naolewa hadi hapo.
Bwana Clement Mzize jana akatupia mbili katika mchezo wa jana, na baada ya mchezo kumalizika alipata nafasi ya kuzungumza umaridadi aliokuwa nao katika mchezo wa jana. Pia amemzungumzia mwenzake mshambuliaji Prince Dube na namna ambavyo wanashirikiana kwa pamoja.
Kwanza nafarijika sana na wanazidi kunipa nguvu, imani yao kwangu ndo nazidi kujituma na kujitolea kwa sababu wananiamini, kwa siwezi kuangusha. Inshallah nazidi kupambana zaidi. Hii kitimu watu kujitolea kuanzia nyuma mpaka mbele, watu wamejitolea sana kama unavyoangalia. Kwa hiyo hii ipo kitimu zaidi, ndio maana pia tunapata clean sheet. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ni jambo la heri zaidi hilo, kwa sababu ndio kitu hata mwalimu anachopenda na sisi tunachopenda pia, kwa sababu muda mrefu hatukuweza kupata matokeo ya magoli mengi. Kwa hiyo tukishinda magoli kama hivi tunafurahi. Na idadi ya magoli tunaofunga ni kama shukrani na zawadi kwao ambao wametoka mbali na kuwakilisha wengine ambao wapo hapa. Kwa hiyo tunashukuru na tunawapenda sana.
Sawa, huyo ni Clement Mzize ambaye jana alifunga goli mbili na akiwapatia ushindi wananchi na furaha kubwa sana pale mkoani Dodoma. Lakini golikipa pia bwana Msheri, Abu Twalib Msheri, mechi yake ya pili toka ameanza kucheza na zote ni clean sheet zote.
Abu Twalib hajapata dhoruba kubwa, clean sheet zote.
Zimekuwa mechi nyepesi, hajashambuliwa ama uwezo wake ni mkubwa.
Hapana, mimi sijaona majaribio halisi ya kupima ule uwezo. Unajua golikipa tunampima uwezo wake mwenyewe wa goal shooting ratio, namna gani anafanya save. Unaona, lakini unampima pia makabiliano mazito, lakini sijaona akipata makabiliano mazito.
Ndio.
Ni kama clean sheets zinatokana na ubora wa timu ya Yanga, sio uwezo wa mlinda mlango. Japo pia ni sehemu ya kazi ya mlinda mlango, pengine anapanga vizuri mabeki wake.
Sasa msikie mwenyewe anasemaje pia.
Kwanza nafarijika sana na wanazidi kunipa nguvu, imani yao kwangu ndo nazidi kujituma na kujitolea kwa sababu wananiamini, kwa siwezi kuangusha. Inshallah nazidi kupambana zaidi. Hii kitimu watu kujitolea kuanzia nyuma mpaka mbele, watu wamejitolea sana kama unavyoangalia. Kwa hiyo hii ipo kitimu zaidi, ndio maana pia tunapata clean sheet. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ni jambo la heri zaidi hilo, kwa sababu ndio kitu hata mwalimu anachopenda na sisi tunachopenda pia, kwa sababu muda mrefu hatukuweza kupata matokeo ya magoli mengi. Kwa hiyo tukishinda magoli kama hivi tunafurahi. Na idadi ya magoli tunaofunga ni kama shukrani na zawadi kwao ambao wametoka mbali na kuwakilisha wengine ambao wapo hapa. Kwa hiyo tunashukuru na tunawapenda sana.
Anasema anawapenda sana mashabiki wa Yanga. Kuna wale ambao walisafiri kwenda Dodoma. Abu Twalib Msheri, umeweza kumsikia Panju.
Sisi mesikia na haki ya mambia namna hii ambaye maneno yake mengi yamesikika, lakini sisi mambie tu sififie sana sababu hapana pata ile kiki ya hakika kaonesha bora wake golini.
Ndio.
Sisi ya e player jina yake goalkeeper hii Marcel
Abu Twalib Msheri.
Sio Masheri huyu sio Samora Masheri, Msheri.
pamoja na tajua mwenyewe na ile goalkeeper JKT. Goalkeeper JKT ilikuwa bora zaidi katika mechi ile moja dhidi ya hii jamaa ambaye imedaka mechi mbili. Hapana pata ile kikiri kakara kokoro kakara taolema vipi sisi zuri vako.
Sawa.
Kikosi cha Young Africans sasa ni kama kimejipata chini ya kocha wao Sead Ramovic mara baada ya kupitia misukosuko kadhaa kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kurejea kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Michezo mitatu mfululizo Young Africans chini ya kocha Sead Ramovic imeweza kuondoka na ushindi katika michezo yote, sio ushindi tu, pia ushindi ambao umehusisha magoli mengi, tofauti na mwanzo ambapo ilikuwa chini ya kocha Miguel Gamondi ambao watu wengi walilalamikia hadi kufikia hatua ya Yanga kuanza kufanya vibaya. Yanga ambayo ilikuwa inashinda kwa shida, inashinda ushindi mwembamba takriban michezo minane, lakini pia performance ya kikosi ilikuwa chini kwa kiasi kikubwa hadi kupelekea kutokea yale ambayo yaliweza kutokea kapitia misukosuko kadhaa. Lakini Yanga ni kama sasa Imeweza kujipata tena michezo mitatu mfululizo ikishinda, iko nafasi ya pili sasa hivi kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa imecheza michezo 14 na pointi zao 36 hadi hivi sasa, na kituo kinachofuata dhidi ya Fountain Gate FC, na wako tayari kwa ajili ya kupambania kuzikusanya tena hizo alama katika uwanja wa KMC, mechi ambayo itapigwa tarehe 29 mwezi huu wa 12 2024. Mambo ndio yako hivyo. Lakini kubwa zaidi pia Ali Shabani Kamwe ameweza kuzungumza kuhusiana na hilo na kusema sasa hivi kwa upande wao wanaona kabisa wameweza kujipata kwa kiasi kikubwa, ni gusa achia twende kwao, akimaanisha wamejipata ndani pamoja na nje ya uwanja. Mambo yameendelea kwanza hivyo, furaha imeanza kurejea kwa mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wanapitia kipindi kigumu zaidi, lakini sasa hivi kila kitu kiko sawa kwa upande wao. Tuambie na wewe maoni yako kutokana na performance ya Yanga ya hivi karibuni. Unaona ni kweli ile Yanga ambayo watu wengi walikuwa wanaifahamu, Yanga ambayo ilidominate mpira kwa kiasi kikubwa takriban misimu mitatu ikichukua ubingwa, ndio hii ambayo imeanza kurejea? Maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.